Mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli hii na karibuni katika simulizi mpya inayoitwa Mume Wangu Mtalaka. Basi katika simulizi hii tunaenda kumsikiliza mwanamke anayeitwa Valentina anayehadithia stori yake pamoja na mume wake ambaye ni mtalaka. Basi tuende moja kwa moja tukaanze tukapate kujua kisa cha mwanamke huyu. Ilinichukua muda mrefu sana kuandaa surprise ya mume wangu. Ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya ndoa yetu, anniversary ya ndoa yetu. Nilikuwa nimekaa jikoni naandaa chakula kwa ajili ya sherehe ambayo tutakayoifanya mimi na mume wangu. Nikawa na tabasamu sana nikiwa jikoni peke yangu kama pumbuazi, nikiwa naiwaza sana ile siku itakuwa ni siku ya furaha namna gani, kwa sababu ndio kumbukumbu ambayo ndio ya kwanza katika ndoa yetu. Niliendelea kukoroga mchuzi wangu jikoni nikiwa na tabasamu. Baada ya kumaliza nilitenga mezani kila kitu, kila kitu kikakaa vizuri na nilikwenda kukoga. Nikavaa nguo nzuri ambayo aliipenda mume wangu, gauni la rangi ya gold ambalo liliushepu sana mwili wangu na nilipendeza sana. Niliangalia muda nikaona ni bado dakika chache sana mume wangu aweze kurejea nyumbani. Basi nilikwenda sehemu ya kuketi nikaketi, mwanga wa taa ndani ukiwa unanimulika. Nilikuwa nimemeremeta sana. Baada ya muda kidogo nilisikia mlango unafunguliwa. Nilitoka kwenye master bedroom moja kwa moja kuelekea mlangoni nikiwa na tabasamu kubwa usoni kwa ajili ya kumpokea mume wangu. Nilimsalimia kwa tabasamu kubwa, lakini mume wangu hakufurahishwa na salamu yangu na wala hakuijibu salamu yangu. Koti alilokuwa amevaa lilikuwa limefunguliwa kifungo na shati pia alilokuwa amevaa vifungo viwili vya mwisho vilikuwa havijafungwa. Pia hakuonekana amevaa tai. Basi aliendelea kunishangaa kwa hasira kubwa usoni. Moyoni mwangu nikajiambia kuna kitu kibaya ambacho kitatokea. Lakini nikajaribu kumsogelea, akanionyesha ishara ya kuniambia nisimame. Nikataka kumuuliza, nikamuuliza kuna nini mume wangu? Kuna tatizo gani? Alinijibu kwa hasira, hilo swali nilitakiwa nikuulize mimi. Usijifanye ni mwema sana wewe mwanamke. Valentina, kesho nitakutumia makaratasi ya talaka uweze kusaini na upaki kila kitu chako humu ndani uweze kuondoka katika hii nyumba. Aliniambia maneno ya ukali sana. Akaendelea kuniambia, sitaki tena uongo wako, nimeona mengi sana leo, sitaki tena kusikia uongo wako. Naomba usaini hayo makaratasi na utaondoka katika hii nyumba. Basi nilipojaribu kumsogelea ili niweze kumuuliza kitu gani kinachoendelea, alinishika mkono wangu akanisukuma, nikajigonga katika ukuta uliokuwa nyuma yangu. Nilidondoka nikalala chini. Hakushangazwa na hichi kitendo ambacho alikifanya, bali aliendelea kunitazama kwa hasira. Nilijaribu kujinyanyua, lakini kwa maumivu niliyokuwa nimeyapata sikuweza kunyanyuka. Ghafla nikaona kuna matone madogo ya damu katikati ya mapaja yangu. Nikiwa bado kwenye maumivu nilijaribu kumuuliza mume wangu, kwani nimefanya nini mume wangu? Hakujibu chochote. Nilinyanyua macho yangu kumwangalia, lakini muda huu alikuwa ameshatoka nje. Nilisikia mlango unafunga nyuma yangu kwa nguvu. Aliondoka, aliniacha katika hali maumivu. Nilisikia maumivu makali sana katika tumbo langu pamoja na mwili wangu. Nililia machozi ya huzuni nikiwa sijui kitu gani ambacho kinaendelea, ni kosa gani ambalo nimelitenda usiku huu, ni kuchepuka gani ambapo mimi nimefanya usiku huu huu wa leo bila mimi kufahamu. Nililia sana kwa uchungu. Nikiwa bado pale chini nimelala chali, nilianza kuona kwamba sioni vizuri, yani kama nimepata ukungu machoni, naona kwa mbali sana. Ghafla nikahisi kama kabla macho yangu hayajafunga, nilihisi kuna moshi kwa mbali unanukia katika ile nyumba. Sikujua ni nini. Ghafla ndio nikajikuta nikiwa naamka katika chumba ambacho ni cheupe kabisa, kina mapazia meupe. Niliposhtuka nilijikuta katika mazingira ya tofauti kabisa. Nikiwa bado katika mshangao wa sehemu nilipokuwa, aliingia ndani nesi ambaye ni wa makamu mwanamke. Aliingia na kuniambia na tabasamu kubwa, nafurahi kukuona umeamka. Unajisikiaje sasa hivi? Nilifungua kinywa changu kwa shida na kumjibu, najisikia hovyo sana. Alinipatia maji ambayo yalikuwa kwenye glasi. Alijua kabisa nilikuwa nina kiu. Nilihisi kabisa koo langu limekauka. Aliponipatia yale maji, nilikunywa na nikamwambia nashukuru sana. Ndio kitu ambacho nilichoweza kumwambia kwa muda huo. Basi yule nesi aliniambia ngoja nikuitie daktari. Alitoka na baada ya dakika chache alirudi tena na daktari mwingine wa kike. Yule daktari aliniuliza, unaendeleaje Mrs. West? Nilimjibu kwa shida sana, Sijisikii vizuri sana. Akaniambia, ngoja kwanza. Nikamuuliza, kwani kimetokea nini? Aliniambia, subiri kwanza nikupime. Alinionyesha kitaa cha mwanga, akaniambia nitazame. Nilipotazama akaniambia, afadhali sasa hivi uko vizuri, kwa muda huu uko vizuri. Basi akaendelea kunieleza, pole sana kwa yaliyokukuta. Nyumba yako ilishika moto, ndipo wazimamoto walipofika walikukuta ukiwa unavuja damu, afu ukiwa umezimia umelala chini. Ndipo walipokuchukua mara moja na kukuleta katika hii hospitali. Ulipoteza damu nyingi sana na tunasikitika kuambia kwamba hatukuweza kumwokoa mtoto wako. Mwili wako kwa sasa una kitu kinachoitwa trauma, lakini ubongo uko vizuri, haujapata shida yoyote. Pole sana kwa yaliyokutokea. Nilijisikia vibaya sana kupata hizi habari. Ndipo nilipoanza kujishika tumboni najikuta nimefungwa bandeji nyingi katika tumbo langu. Niliumia sana kwa kweli. Niliumia na kusikitika sana. Yule daktari hakuishia hapo. Aliendelea kunieleza. Kitu kingine ambacho tunasikitika kukuambia ni kwamba hutaweza tena kupata mtoto mwingine. Katika tulivyokuwa tunakufanyia operation tuliona kwamba umeharibika sana. Kwa hivyo uwezekano wa kupata mtoto mwingine haupo tena. Pole sana Valentina. Yule daktari aliniambia maneno hayo kwa uchungu. Nilimwangalia nikamwambia, usijali, ni kazi yako. Nilijaribu kutoa tabasamu lakini tabasamu halikutoka kabisa. Nilipata uchungu sana katika maisha yangu. Nilijiona mwenye matatizo ambayo sikutegemea kama yangetokea ile siku. Niliumia sana nikiwa bado nimekaa pale najisikia maumivu. Hiyo daktari akaniambia, unatakiwa tukubadilishe bandeji zako. Ndipo nilipoanza kujinyanyua, nikaanza kuhisi maumivu katika shavu langu la kushoto. Nikajigundua kwamba nilikuwa nina kovu katika shavu. Pia nikaendelea kusikia maumivu usoni. Nikagundua pia nilikuwa na kidonda kingine usoni. Kwa ujumla uso wangu ulikuwa umeharibika, nikawa sasa nimekuwa mbaya kabisa. Ndipo nilipokumbuka kwamba nimeshapewa talaka na sina tena kitu katika maisha yangu. Kabla sijazungumza kitu chochote, aliingia mtu mwingine katika kile chumba. Alikuwa ni mwanasheria wa mume wangu. Alipoingia pale alituambia, samanini sana kwa usumbufu. Yule dokta akamwambia, tunaomba usubiri, tuna kazi tunamalizia. Nikiwa nimeshajua ni nini ambacho kinafuata, yule mwanasheria alikaa kwenye meza na kuanza kufungua begi lake akiwa anatoa nyaraka fulani. Dokta pamoja na yule nesi waliendelea kunibadilisha zile bandage pamoja na kunisafisha vidonda vilivyokuwa usoni. Nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Basi nikamuuliza dokta, kwani nimekaa muda gani hapa hospitali? Yule dokta alinijibu, umekaa hapa kwa wiki nzima. Nilishangaa sana kwamba nimekaa muda mrefu sana katika hiyo hospitali. Basi nikamuuliza, ina maana sasa hivi niko salama? Ina maana sasa hivi nina afadhali? Yule dokta alinijibu, sasa hivi una afadhali kabisa kuliko siku ambayo ulipoletwa. Nikamuuliza dokta, kwa hivyo nitaruhusiwa baada ya muda gani? Dokta alinijibu, baada ya siku 3 utaruhusiwa. Nikamuuliza dokta, na vipi kuhusu bili yangu, huku nikiwaza jinsi ya kutafuta kazi. Dokta akanijibu, bili tayari imeshalipwa kila kitu. Nikiwa najiuliza na nani, yule mwanasheria alijibu haraka haraka, na Mr. West. Nilinyamaza kimya, nikaona hakunijali hata. Basi nikamuuliza dokta, amewahi hata kunitembelea? Alinijibu kwa huzuni, hapana, bado hajafika. Alinipa matumaini. Basi baada ya kunimaliza kunibadilisha kila kitu, nesi na yule dokta waliondoka katika kile chumba, nikabaki mimi pamoja na mwanasheria wa mume wangu. Lakini dokta alimsisitiza yule mwanasheria asinipe stress ya aina yoyote kwa sababu mimi nilikuwa na hali mbaya. Basi yule mwanasheria hakusita, alijibu tu bila shida yoyote, akasema hakuna shida. Hicho ndicho ambacho alichojibu. Basi daktari na nesi waliondoka katika kile chumba, nikabaki mimi pamoja na yule mwanasheria. Ndipo uhalisia wa maisha yangu uliponijia kwamba mimi ni mtalaka sasa hivi na sina kitu chochote. Basi yule mwanasheria alianza kuzungumza. Samahani sana Mrs. West. Nimefika hapa kutokana na matakwa ya mume wako. Kwa hiyo ninaomba tu uniwie radhi. Nilimuonyeshea kwamba ishara ya kwamba naelewa, kwa sababu alikuwa tu anafanya kazi yake, haikuwa ni kosa lake. Basi alikaa akanieleza. Na siku ambayo mara ya mwisho kuonana na mume wako, siku ya mwisho kuonana na mume wako, kesho yake alinifuata na kunipa makaratasi ambayo unatakiwa kusaini, unatakiwa kuyasaini sasa hivi. Lakini nilikutafuta nikagundua kwamba ulipata ajali na kitu ambacho sikuweza kukupata ndo nimekupata siku ya leo. Pole sana kwa aliyokukuta. Basi aliendelea kuzungumza, akaniambia kwamba mume wako ameshalipia kila kitu hapa hospitali, usijali kuhusu hilo.
Na baada ya kumaliza kusaini hizi karatasi za nyaraka, atakuhamishia kiasi kikubwa cha pesa katika akaunti ya benki yako, na hutaweza kumiliki property yoyote katika hili jiji wala katika nchi nyingine. Hivyo ndio vitu ambavyo aliniambia yule mwanasheria. Kwa hivyo nilikaa pale nikaanza kuwaza kwamba huyu mwanaume ananichukia na ndio maana hataki hata kuniona nikiwa katika huu mji au hii nchi. Basi mwanasheria aliongezea na kuniambia kwamba vitu vyangu vimewekwa katika hoteli moja, na alinitajia jina la hoteli kwamba kila kitu kimeshalipia na nitaweza kukaa pale kwa muda wa siku 3 kabla sijaondoka sehemu ambayo nitakapokwenda kuishi. Basi niliendelea kukaa pale nikiwa nimetingwa na machozi, nikiwa najaribu kuyazuia machozi yangu. Kuna makaratasi natakiwa kuyasaini. Nikawaza sana kuhusu maisha yangu. Kitu kingine ambacho kiliniuma zaidi ni kupoteza mtoto wangu ambaye ndo angekuwa faraja kwangu. Sasa nitaishi vipi? Nitaishi peke yangu. Nilikuwa kwenye machungu makubwa sana. Nilisaini yale makaratasi nikiwa machozi najaribu kuyazuia yasidondoke katika yale makaratasi. Nilisikitika sana kwa yote yaliyonipata, nikiwa nawaza usiku wa tukio lililotokea nilichiti au nilichepuka vipi hadi mume wangu kunifanyia yote hayo. Lakini hiyo ndio ilikuwa uhalisi wa maisha yangu. Chapter mpya ya maisha yangu ilikuwa imeanza namna hiyo. Baada ya yule mwanasheria kuondoka, aliingia yule nesi aliyekuwa akinihudumia. Nilisikia sauti ikisema, "Hey Valentina, vipi?" Alinionyesha tabasamu, lakini nilichoweza kurudisha ni tabasamu la kulazimisha. Basi alikuja katika kitanda changu na kuketi, akaniuliza, "Vipi? Una sehemu yoyote ya kwenda?" Alikuwa anajua kila kitu kilichotokea katika maisha yangu. Nikamwambia, hapana. Basi aliniambia, usijali, utaweza kuishi kwangu, utaenda kukaa kwangu kwa muda wote utakaojisikia. Nilimwangalia machoni nikawa najiuliza huyu anamaanisha? Akanijibu bila mimi kumuuliza chochote, akaniambia wala usijali, usijali kuhusu mimi. Mimi naishi peke yangu kabisa, wala usijali. Familia yangu na watoto wangu wanaishi katika mji mwingine peke yao, na mimi napenda kazi yangu na ndio maana niko hapa naishi peke yangu. Aliendelea kusema, alihisi kama nitahisi kumuuliza mume wake. Kabla sijamuuliza chochote kuhusu mume wake, alinikatisha na kuniuliza, mume wangu alishafariki akaniacha mimi peke yangu katika huu mji. Basi alionyesha tabasamu ambalo lina huzuni ndani yake. Basi nikamjibu yule nesi nikamwambia mimi sitahitaji kukupatia shida yoyote. Yule nesi alijibu kwa tabasamu kubwa kabisa, anambia wala hata usijali, tena nafurahi nitakuwa nimepata mtu wa kuzungumza naye katika ile nyumba, angalau niweze kushare naye mawazo mawili matatu. Tuliendelea kuzungumza. Akaniambia labda nitarudi kuwa binti kama wewe, niweze kuwa mzuri kama wewe. Nilimwambia nesi, hapana nesi, mimi ni mbaya, hebu niangalie sasa, mimi ni mbaya. Yule nesi alinijibu, niite Rachel, mimi naitwa Rachel. Hebu angalia, wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri na utabaki kuwa hivyo kama ulivyokuwa. Wewe ni mzuri, wala usijali kuhusu hilo. Basi alinikumbatia na nilijisikia vizuri sana kwa kumbatio lake. Siku 3 zikapita, nikalia, sijawahi kumuona mume wangu akiwa amekuja kunitembelea, hata tu kuja kunitupia jicho na kuniambia labda maneno mawili matatu. Hakuwahi kuja katika ile hospitali. Basi tuliondoka moja kwa moja mimi pamoja na yule nesi, tukaweza kwenda kuchukua mizigo katika ile hoteli. Sikuwahi kulala katika ile hoteli japo alikuwa amelipia kila kitu kwa muda wa siku 3. Tuliondoka pamoja na yule nesi mpaka nyumbani kwake. Nilipofika ilikuwa ni nyumba yake, ni nyumba nzuri sana na kubwa. Ilikuwa ni nyumba ambayo inavutia. Nilisimama katikati nikiwa nashangaa ukutani, kulikuwa na picha ambazo za watoto wake, watoto wazuri wa kike na wa kiume, pamoja na picha zao wakiwa bado wasichana, wakiwa bado vijana wadogo. Niliendelea kushangaa, ndipo aliponiita na kunielekeza katika chumba changu. Kilikuwa ni chumba kidogo lakini kilikuwa ni kizuri sana, kilikuwa kina kiti, meza pamoja na dirisha ambalo limegeukia upande wa yadi ambao ni kuna bustani ambao anapenda sana kutengeneza bustani. Ni mtu anayependa kutengeneza bustani. Nilimshukuru sana na nikaketi. Baadaye niliendelea kuwaza. Uhalisia wa maisha yangu ulirudi upya, nikaanza kuwaza kwamba mimi sina kitu chochote, sina pa kwenda na sielewi maisha yangu yatakuwa namna gani. Basi aliniletea chai na nikaanza kunywa huku akiwa anatazama television. Basi siku kadhaa zikapita nikiwa nipo kwa yule nesi, nilianza kutafuta kazi. Nilimwambia yule nesi, mimi sina kazi. Akaniambia usijali, wewe ni mwanamke mzuri sana, mimi nitakushika mkono, nitakusaidia katika kutafuta kazi. Basi nilimshukuru. Katika kuhangaika kuna kule, kila nilipoenda nilikataliwa kazi. Hata kama sehemu ambayo walikuwa wanahitaji mtu mwenye sifa kama zangu, lakini nilikataliwa. Baada tu ya kuona jina langu na kuangalia CV yangu, wote walinikatalia. Nikawa najiuliza kila siku ni kwa nini, ni kwa nini.
Ndipo nilipogundua kwamba kweli mume wangu alinichukia sana. Mimi katika kipindi ambacho nimeishi na mume wangu nilikuwa ni mama wa nyumbani, sikuwahi kufanya kazi, na hii ilikutokana na yeye kutaka kuwa mimi niwe mama wa nyumbani. Na sikubishana na yeye na nilipenda kwa sababu alikuwa anapenda vyakula vyangu, alipenda kila chakula ambacho nilimpikia. Alitamani kila anaporudi kazini aweze kunikuta nikiwa msafi na nimependeza, nikiwa nimemwandalia chakula kizuri. Na hasira zake au stress zake zote zilikuwa zinaisha anaporudi na kunikuta nyumbani. Kwa hivyo mimi nilikubaliana na matakwa yake na sikuwa nafanya kazi yoyote. Na tulipendana sana na tukaishi kwa kuonyeshana mapenzi ya dhati. Kwa miaka 5 tulioishi kwenye uhusiano, na baada ya mwaka mmoja tulioana. Kwa hiyo ndoa yetu ilikuwa imetimiza mwaka mmoja. Nikiwa bado naendelea kukumbuka mazuri niliyopata kwenye ndoa yetu, mapenzi tulikuwa tunaonyeshana, ndipo uhalisia wa maisha yangu ukarudi na nikajikuta nikiwa katika nyumba ya yule nesi anaitwa Rachel. Rachel alikuwa katika sebuleni kwake akiwa anaangalia TV pamoja na magazeti ya asubuhi. Nikaangalia muda, ilikuwa ni mchana tayari. Nikawaza ni kwa nini siwezi kupata kazi, nitaishi hivi mpaka lini? Sikujua ni kwa nini siwezi kupata kazi. Basi mpenzi msikilizaji, tuweze kujua ni kitu gani kiliendelea baada ya yeye kutoshindwa kupata kazi katika ile eneo. Tukutane katika episodi ijayo. Asanteni sana.